Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Natumaini hizi sauti ambazo umezisikia hapa utakuwa ni mwenye kufaidika sana na kupata elimu wai watu wanakuwa wanatumia vizuri vipaji vyao. Kazoa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana, ingawa watu labda walikuwa hawavifahamu. Kupitia sauti yake basi umefahamu. Brother, mimi nataka ni tupate faida tena kwenye kundi lenu la Jambo na Vijambo. Kuna watu wengi sana pale wanafanya vizuri. Wewe kwa upande wako nani unamwandafia? Unasema huyu bwana akishachukua pati yake inakuwa vizuri, au unaona wote tuko sawa kwa level zetu na kila mtu anafanyia haki sehemu yake?
I say, nadhani kila mtu ana play nani sehemu yake. Sababu ukimchukulia kama unajua sisi tunacheza kitimu, unajua. Sisi tunacheza kama Barcelona au tunasema kwamba Messi akichukua mpira basi Messi, kama Messi asipokuwepo basi timu tena inafungwa. Hamna. Sisi tunacheza kitimu. Kama unavyoona Man City vile. Ndio jambo na vijambo. Nani maneno 10 ana play nafasi yake. Unaona kama maneno 10 akicheza sisi na maneno 10, sisi tunakuwa tunaijazia, tunakuwa tunaikimbiza hadi maneno 10 yasimame. Anapocheza nani Kazoa cha Uroho, maneno 10 anaingia simu, so maneno 10 anaingia mtu mwingine. Akijaziwa na kina Mzome na ule Nyautunge, sio mama kina Actually na ule Aiseni kama na yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha yanakwenda na ndo maana hata kipindi chetu sisi kinaonekana kipo bora kwa sababu tunachangiana yani. Hatumwachi mtu mmoja tu akasema huyu sasa nani basi yeye ndo, hapana iko kitu.
Uliwahi kupita sehemu labda ukapata changamoto, watu wakasema jamani, huyu jamaa anakula, yani ukapita tu sehemu ukasema jamani, umeona Kazoa yule?
Ah bwana wewe.
Yaani hiyo hali inakukuta sana.
Wewe bwana hilo swala bwana hilo da. Ila ndio hivyo sababu tumomba wasanii tunakubaliana na yote au sio? Sababu bwana unaweza kufika ukutana hata na watoto wazuri, unaweza kukuta sehemu unakuta sema watu wametulia, utasema huyu chakula kula huyu. Sasa ni chakula kula bwana. Unashinda kunitaka Zoa.
Kazoa kanipa wadhifa.
Bwana Kazoa. Chakula kula, hebu ongea kama unavyoongea. Hivi kweli? Sasa mimi nitaongeaje kweli kwenye nani? Hivi ushakutana na nani Diamond au ukakutana na Ali au ukakutana na nani ukamwambia hebu niimbie, hebu niimbie. Au ukakutana na nani Ronaldo njiani au unakutana mfano Feitoto au Wajibu ukamwambia bwana hebu nicheze mpira nikuone. Hamna hiyo kitu pale kwenye kazi nitafanya kazi, ila kwingine huko tusalimiane tukubaliane. Ndugu yangu bwana wewe ni appreciate sana unachokifanya. Mimi nitafurahi, lakini sio tunaanza unajua kuna sifa zile zinazidi mpaka unakuta muda mwingine unaona kama hiki kebei sasa hii. Huyu jamaa anakula kweli huyu, huyu anakula kweli huyu.
Tuzungumzie hapa ambapo watu wengi sana labda kwao inaweza kuwa ni swali. Wanawake wengi sana huwa wanakusumbua. Natumaini kwa sababu wewe ni mchekeshaji ambaye sasa hivi mwenye jina.
Ni kweli.
Lakini pia vile vile uko kwenye familia na umeoa.
Ndio.
Ili hali unaiepuka vipi au unaistahimili vipi ili mradi ya kwako nyumbani yasiharibike?
Kwanza kabisa kwamba mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mke wangu ni mwelewa, afa mke wangu pia ni mwaminifu, pia mke wangu pia ananiamini. Hilo ndio la kwanza nachomshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia ni mtu ambaye ni mwenye dini. Kwa hiyo naweza yani sasa Mwenyezi Mungu anipa zawadi kubwa sana la kwanza. Hayo mengine hayo yanatokea kama mwanadamu kutokana na kazi zetu za changamoto zetu tunazokutana nazo. Kwa hiyo unakutana muda mwingine mtu unakuta mtu anakutumia nani picha picha za ajabu, mtu anakutumia namba yake, bwana mimi ndio mtu fulani, mtu mwingine kwamba mimi nataka unioe. Sio kila mtu anaongea maneno yake, lakini mwisho wa siku mimi ndio mwenye maamuzi. Lakini ndio maana hata kwenye simu yangu pale mbele unaona kwenye nini account yangu ya nini nimeweka mimi na mke wangu tumeshikana hivi hapa, maana kuonyesha kwamba watu mtu aone pale kabla sija nani aone pale.
Kuna pete ya harusi.
Kwa hiyo mimi nadhani ni changamoto tunazipata nyingi sana, ila sisi wenyewe ndio tunaamua kwamba tufanye ama tusifanye. Kwa mimi siwezi kufanya, naheshimu ndoa yangu, na mheshimu mke wangu, naheshimu familia yangu.
Bana, mimi nataka uniambie ni kitu gani katika maisha yako. Kila mtu ana changamoto yake ambayo anaipitia, kila mtu ana vitu vyake ambavyo akivikumbuka huwa anaumia, labda pia vile vile huwa anafurahia au anasema hichi siwezi kukisahau katika maisha yangu. Tuzungumzie Kazoa kama Kazoa Hassan Kazoa kwa wasifu wake. Ni kitu gani ambacho katika maisha yako wewe unasema hichi siwezi kukisahau?
Kukisahau bwana, kiukweli viko vingi sana tuseme yani. Kwamba ukisahau kwanza kumpoteza bi mkubwa wangu, unajua nilitegemea kwamba katika maisha yangu wanataka mamangu mzazi aje kuona mafanikio yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yasi nitamani kuona mamangu mzazi aje kuona mafanikio yangu, lakini Mungu kampenda zaidi. Ndio hicho cha kwanza kilichoniuma, cha kwanza ni hicho kiukweli. Ndio maana mpaka sasa hivi nipata mafanikio naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini naona da hapa ingekuwa bibi mkubwa hapa mamangu mzazi pia ingekuwa sawa. Sasa hivi na mamangu akufikia naye hapa mzazi wangu yupo naye, lakini unajua mama mzazi kama mama mzazi, mama ni mama, umeona eh?
Mama ni mama, ndio.
Najua kanipambania sana tangu nilivyokuwa mdogo, umeona. Kwa hiyo hivyo vitu siwezi kusahau. Labda kwenye changamoto za kimaisha kwamba wakati naanza sanaa maneno mengi nilipata, nilikuwa na rafiki yangu ile Mzome tulikuwa wote. Tumeishi miaka kama 8 chumba kimoja.
Ndio.
Wakati tunatafuta maisha, tumefunga sana juisi sisi, tumeuza juisi kwa ajili ya kwenda kusoma ili bado tupate elimu ya sanaa. Tumeitwa majina mengi sana sisi, wasanii mavi wale, si wasanii nya, hamwezi kutoka, lakini si fresh na mabegi yetu na siku ambazo siwezi kusahau kuna siku asubuhi hatujala, usiku hatujala chakula, asubuhi hatujala chakula, mchana hatujala chakula, afu tumeenda mazoezini kufanya mazoezi ya sanaa, tunaenda shule ya sanaa, afu hapa paka Moroko kwa mguu, Moroko Kinondoni ile.
Ndio.
Kwenda na kurudi. Kwa hiyo ile tukio topa, yani nilifikiria na soda, I say tumetoka mbali sana.
Wametoka mbali sana. Wewe ni nani ambaye unafanya movie, unafanya, unaigiza, unachekesha, unaimba, lakini pia vile vile unakata tamaa? Kazoa alipotoka miaka 8 hustling zake yeye na rafiki yake Mzome, mpaka leo tunaona kwenye Jambo na Vijambo, basi kuna vitu vingi sana ambavyo wamevipitia. Mimi nakwambia tu, ukijiona una kipaji, wakati ni sasa. Usiseme nitafanya kesho, maana kesho yako hauijui na wala hauitambui. Tuzungumze hapa brother. Mimi natumaini nina kipaji, labda ndo mtangazaji, labda naimba, unajua zile naambia watu mimi naimba, basi imba, na waimbia, si ndio? Wanakwambia, wanasemaga kuna nyimbo fulani uliimbaga na maneno 10 Ali Nasoro, inaitwa niliona YouTube. Sema jina lake linatoka, kile ukiambiwa unasema kwamba ni kula, sijui ni nyama, sijui nini. Fanya kionjo chochote ambacho Gen X sasa hivi pale watakutazama na watasema tulikuwa na Kazoa, na Kazoa amefanya kitu fulani ambacho ni surprise. Wewe utajua kama itakuwa ni ile nyimbo, utaizungumzia, utabadilisha sauti, utawaambia mimi ndo, yani waonyeshe kabisa yule ndo Kazoa. Hatuna chakula, tungeonyesha chakula, lakini waonyeshe watu kwamba Kazoa ni huyu. Tumia hata dakika moja.
Ile ule wimbo ule unakumbuka? Na naanza nucha nachema nucha. Unasikia harufu gani? Hiyo ilikuwa sikukuu ya Idi Mubaraka. Hiyo nilikula wali naji, nilikuwa biliani choda, chama kwa kupaka na njegere cha mapunye. Nyie mlikulaje? Maana niliondoka kuna hali tete. Kitikio chake sasa. Wali nyama mchuji kuku naji. Wali nyama itikia sasa.
Wali nyama kuzi kuku nazi.
Wali nyama mchuji kuku naji.
Aye, wali nyama mchuzi kuku nazi.
Najichochomola, najichochomola.
Tunajichochomola, tunajichochomola.
Chochomola, minajichochomola.
Chocho wejisosomole.
Somole, wejisosomole. Linga baba, mina linga chana. We, hiyo ndio ilikuwa mdogo kajua. Nakwambiaje, hiyo ni nyimbo yetu ilikuwa inaitwa Walinaji, mchuji kukunaji. Hapo moja. Ya pili chacha ndo ile chauti chacha.
Chauti hicho.
Ndio. Kuna mambo mengi sana tumepitia, lakini yote inawezekana ikawa sio sahihi. Inawezekana, lakini wewe ni unaweza kama moja, kama hili mbili au ni tatu. Unachanganya sana, niambie basi moja nijue moja. Wewe unajua ndio. Yeah, asante mheshimiwa. Yes, ni hayo tu. Ila nina sauti nyingi sana, ila kwa leo tuanzie hapo.
Huyu ni Kazoa na sauti nyingi sana. Natumaini kwamba kupitia Gen X umeenjoy, umefurahi. Na hata mimi najua nina vitu vingi sana, ila Kazoa nitampanga blaza zangu baadaye. Utasikia na mimi labda Azam kwa uwapo unasikia sauti zangu, ndio kitu ambacho tunakihitaji. Vipaji siku zote huwa lazima tuvionyeshe. Brother, Instagram unatumiaje? Facebook unatumiaje? Na YouTube kule tunatambua kwamba Jambo na Vijambo for everybody.
Instagram natumia Hassan Kazoa. Ya, bila kumalizia ni kwenye n pale kwenye Hassan ile usimalizie I, maana kuna mtu mmoja tu Hassan Kazoa naye pia vile vile anachanganya watu. Ni Hassan Kazoa, kuna picha yangu pale nimepiga suti nimekaa hivi, wataniona. Na Facebook ni Hassan Kazoa ile ile. Basi nadhani YouTube ndio tuko wote kule.
Bana, mimi nakuahidi kama nimefanya na Kazoa basi siwezi kusahau kufanya na kina Mzome, kufanya na kina brother Ali Nasoro kule maneno 10, kina wengi ambao wanatokea kwenye Jambo na Vijambo kupitia brother hapa. Kampeni kubwa tutafanya mpaka tutapata kufanya nao. Mimi nakukumbusha tu, mimi naitwa Chiwaga, Instagram natumia kama CWGT. Usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote. Natumaini kwamba ukifanya hivyo utakuwa umeifanya Gen X kuzidi kuchanja mbuga. Brother naikubali Gen X. Wewe unashindwa nini kuikubali Gen X bana?
Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.